Nawasihi waende uwanjani, lakini mimi juzi nilikuwa naangalia mechi ya CHAN iliyofanyika Cameroon miaka 4 iliyopita. Kulikuwa na mechi wanacheza Namibia na Tanzania kule Cameroon, uwanja ulikuwa mtupu kabisa. Lakini sasa tusilichukulie hilo kwamba ndio kigezo, twende. Lakini pia na muda, unajua tumesema kwamba CHAN ni kama rehearsal ya AFCON, na kama tunafanya vizuri CHAN ina maana tayari 50% ya AFCON tushafanya. Sasa hizi changamoto tunazoziona hizi changamoto za time, sisi tulikubali kwamba opening iwe saa 2 usiku, lakini sasa ile saa 2 usiku nayo tumeona ina changamoto zake nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria wakati wa AFCON tutaangalia na huo muda ambao umewekwa. Wenyewe mmeuona muda ambao upo sio rafiki kusema kweli. Labda ikiwa mechi moja tu kwa wiki inawezekana ikatokea kwamba hiyo mechi ni moja tu, haichezwi tena, ni zile za qualifiers za kombe la dunia au nini ikichezwa muda huo. Kwa hiyo tutakuja tutazungumza na wenzetu pia wa CAF kuangalia jinsi gani ya kuangalia, ingawa kuna jambo pia tunaheshimu na watu wa media, yani media partners, broadcasting partners. Sasa nao kuweka zile time wanaangalia nao sehemu ambayo watu wengi ni waangaliaji au sehemu nyingi ambazo wamepata matangazo yale. Kuna jambo jingine mnaona kabisa pia sisi hatuna matangazo yote, hamna kampuni ya Tanzania au East Africa ambayo imetoa matangazo yoyote pale. Kwa hiyo matangazo huko hata kwenye TV ambayo yanaonekana kwenye hizo TV za wenzetu nje huko, labda ndio ambao wame contribute hela nyingi. Kwa hiyo wanaweza wakadetect kwamba muda gani tunataka mechi ionekane, sijui umenielewa. Lakini kuna wenzetu Kenya wamecheza saa 9, umeona uwanja umejaa mpaka umefurika mpaka wamepigwa faini. Kwa hiyo ni vitu vingi tu tunajifunza. Kwa hiyo na nyinyi sio watu walaumu tu. Kwanza mimi watu tunaona wanalaumu kwamba federation haijafanya kazi yake. Sisi tushafanya kazi yetu, tumehamasisha nini, lakini pia kulikuwa na changamoto za mtandao kuhusu tiketi, nako pia zimeleta tabu hasa sana sana Zanzibar. Zanzibar mmeona wawakilishi wanawanunulia watu wao, na ukipiga hesabu wale wanavyosema inaweza kufika hata 10,000. Ikipatikana 10,000 uwanja unajaa. Lakini katibu mkuu, waziri wamenipigia kwamba kulikuwa na matatizo ya kimtandao, kwa hiyo watu wanalipa wanashindwa kupata tiketi. Lakini wenzetu Kenya waliamua hiyo, wakaamua kuprint tiketi ambazo zikaleta matatizo. Nadhani CAF wamerudi tena wamesema Kenya hakutakuwa tena na tiketi ya kuprint, itakuwa ni tiketi electronic. Kwa hiyo nao pia tutatakiwa tujifunze sasa kwamba lazima tuende electronical, hata na kwenye ligi yetu tutajifunza, tuangalie kwamba tunafanya katika mambo gani. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maono yangu yalikuwa mazuri, kwa sababu kipindi changu tumejaribu, tulikuwa na makocha wengi wa kigeni na alikuwa tunajifunza. Kuna mambo mengi, labda tabia za wachezaji wetu na tabia za makocha wanaokuja, kwa maana ya culture yetu nini. Ni vizuri tukawa tunafahamiana, lakini pia ni jambo jema tukawawezesha makocha wetu. Sisi kwa bahati nzuri timu yetu hii ya CHAN ndio timu ya AFCON, labda wataongezeka tena wanne tu ambao wako nje, kwa hiyo wengine wote ni wa hapa. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha hizi timu kuwa na makocha kwamba hii iwe na kocha huyu, kwa hiyo tunakwenda ni kocha huyo huyo. Na pia nimeona kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu pia kocha wa timu ya wanawake nini, bado tunalifanyia kazi kuangalia kwamba tuangalie tunafanya kwa utaratibu gani.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.